Bima Pub, urahisi wa maisha.
Jibu sasa, hawa watu wameingiaje bila mkutano wa hadhara? Na sisi wananchi kama sisi wananchi tujiridhishe. Kwa kupitia hivyo tuliamua sasa kwamba sisi sasa kama wananchi kwa ujio hao watu kwanza ni wavamizi, hatuwajui wametoka wapi na wameingia kwa niaba ya nini. Kwa hiyo kwa kupitia hilo tunaomba sasa kama nyinyi wakubwa wetu mmekuja kuliona hili, hawa watu kwa maeneo haya hatuwataki kabisa kuwaona.
Mimi kama mwananchi wa Mtisi nategemea huu mto, ndio chanzo chetu cha maji, pia maji ya kunywa tunachota hapo, na pia kuna watoto wetu au vijana wetu wanachimba humo, wanajipatia matumizi yao madogo madogo.
Hapa pamekuwa mazoea ya kuleta wawekezaji pasipo taarifa ya wananchi kufahamu. Yaani mwenyekiti anachukua mamlaka yake ya wenyekiti na kuweka watu, alafu baadaye ndiye analeta kwenye mkutano wa kijiji.
Ujio wako kama wenyeviti, mimi kama mwenyekiti wa husika eneo ambalo umewekeza la Mwongozo, kitongoji ya Mwongozo, sifahamu. Wananchi wananiuliza umeuza lile eneo mwenyekiti, kwa nini wewe usifahamu, unatuchenga chenga? Kwa sababu ya hiyo tunaomba, hatutaki kuwekeza pale. Kwa pamoja wajumbe wa serikali tulikuwepo kikao cha mwisho cha pili kile. Sasa tumeita na mtendaji wa kata amealikwa akawa awepo, na yeye akasema kwa kweli yule kwanza inaonekana kwenye ofisi ya kijiji hajaleta leseni la kuhusiana na kupeji ile eneo bado, yule anatakiwa asitishwe, na tukaazimia hivyo akasitishwa.
Mimi kama mjumbe wa serikali ya kijiji niliye hapa kuwatumikia wananchi wa kijiji cha Mtisi, sikuwa tayari kukubali kwenda kuwekeza ule mto kwa sababu najua hadha ya ule mto wa kijiji cha Mtisi toka nimezaliwa nimeukuta mpaka saizi na mazingira yake. Na kama uwekezaji tulitenga foresti, basi tulihitaji mwekezaji yule aende akaweke ramani yake au leseni zake foresti ili aweze kuendelea na shughuli zake za kawaida. Kwa hiyo mimi kama mjumbe wa serikali ya kijiji leo nasimama kwa ajili ya wananchi, naungana nao pamoja. Mimi niliapa kwa ajili ya kuwatumikia, niliwaahidi nitakufa nao, nitakwenda nao sehemu yoyote ile.
Changamoto iliyotokea eneo la Mtisi kati ya viongozi wa serikali za vijiji, viongozi wa vitongoji pamoja na wananchi imeripotiwa ofisini kwangu na tayari nimeshatoa maagizo kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Nsimbo walishughulikie swala hilo, kwa sababu kwenye eneo lile wananchi wanamlalamikia mwekezaji kuwekeza ndani ya mto. Kwa mujibu wa sheria, mto unatakiwa kuhifadhiwa ndani ya mita 60. Kwa hiyo lazima tujue ni nani aliyeruhusu mwekezaji kwenda kufanya shughuli za uwekezaji ndani ya mita 60. Lakini wakati huo mkurugenzi anaendelea kushughulikia hayo ambayo mengine ni ya kitaalamu. Tayari pia nimeshaagiza huo uwekezaji usitishwe hadi hapo tujiridhishe na taratibu kama zilifuatwa, na kama taratibu hazikufuatwa basi uwekezaji huo unatakiwa kufata utaratibu kwa mujibu wa sheria za nchi, ndipo waruhusiwe kuwekeza. Na sisi kama wilaya ya Mpanda tunawapenda sana wawekezaji, lakini mwekezaji anapokuja katika wilaya yetu ni lazima taratibu zifuatwe. Mwekezaji huyo yuko karibu na mto, lakini pia yuko karibu na eneo la shule, kitu ambacho tunakiona pia hakiko sawa sawa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.